Asema ilipokewa hadithi na Ibn Majah, dabba ilaykum daul umam. Mtume asema salatu rabbi wasalamu alayhi, yamepenya ama yameingia kati yenu nyinyi maradhi ya waliokuwa katika nations zilizopita, katika umma zilizotangulia walikuwa na baadhi ya maradhi. Maradhi yao sasa yamepenya, yameingia katika kati yetu sisi. Masahaba wakamuuliza, wama daul umam, ni maradhi gani ambapo kwamba waisema wa umma waliotangulia? Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi akamwambia, alhasad walbaghdha. Hasad, mtu kumchukia mwenzake, mtu kumtakia mwenzake neema aliyokuwa nayo, Mola amuondolee neema kama ile. Kuna tofauti ya hasad na kuna ghibta. Hasad ni wewe tamani zawalu neema, mwenzako Mungu amempa mali, amempa ilmu, amempa cheo, amempa furaha, amempa cha kumpa, wewe ukatamani Mungu amuondolee ile neema. Wengine wanafadhali amuondolee anipe mimi. Kuna wengine hata kama mimi sitoipata bora iondoke tu ile neema. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yani yeye hatamani ile neema imuondokee ule aje kwake, hata kama sitopata mimi ile neema bora imuondokee tu. Na huyo ndo akhas ama ni ashad katika watu ambao kwamba wana tabia ya hasad. Alghibta ni pia fasirika kwa hasad, lakini ni kwa maana nzuri. Kwa mimi namfurahia yule mwenzangu ile neema alionayo, na mimi natamani na mimi Mungu anipe mali kama yake, anipe ilmu kama yake, na yeye Mungu amdumishie, amhifadhie mali yake, amhifadhie watoto wake, amhifadhie kila neema alionayo, na mimi huku nikitamani neema kama ile nipate. Hii si sifa mbaya, sifa nzuri. Umwombee mwenzako na wewe utamani bila kutamani kuondokewa yeye na ile neema. Mtume akasema alhasad walbaghdha. Ikaendelea hadithi akasema hiya alhaliqa. Ulama wakafasiri hiya alhaliqa, hiya yarudi kwa albaghdha ama kwa hasad ama kwa zote mbili. Alasah ni kwa hiya alhaliqa yarudi kwa baghdha, chuki, kwa sababu chuki ni natija ya hasad. Unapokuwa na hasad, hasad ni kitu cha ndani ya moyo, lakini itazaa baada yake kuwa utamchukia mtu fulani, ambao chuki ni dhahir. Kwa hivyo akasema Mtume hiya alhaliqa, chuki, albaghdha, kumchukia mwenzako, kumpiga vita mwenzako, ndio yenye kunyoa. Akasema la aqulu haliqata ash-sha'r, sisemi kuwa chuki albaghdha, ama ukitafsiri kwa zote mbili alhasad walbaghdha, hainyoi dhahiri ya mwili, nyele ama kucha ama nini. Hiya alhaliqatu, la aqulu haliqata ash-sha'r bal haliqata ad-din, yatoa asasi ya dini, yatoa mahaba, yatoa amani katika jamii, yatoa kushirikiana, yatoa misingi ya dini ya Kiislamu, haliqata ad-din. Na Mtume akatupa mwongozo, Mtume akatupa maradhi, akatupa na dawa baada yake. Akamwambia wala tadkhulu jannata hatta tu'minu, hamutoingia peponi mpaka muamini. Wala tu'minu, hii yote hadithi imeshikana. Wala tu'minu hatta tahabu, wala hamutoamini mpaka mupendane, mweni watu ummati moja mwenye kupendana. Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu linafsihi. Kuwa muwe ni watu wenye kupendana, kila mmoja ampende kheri mwenzake. Mtume akasema katika hadithi, afala adullukum ala ma yuthabbitu dhalik, nisionyeshe nyinyi kitu ambacho kwamba kitawathibitishia kupendana. Katika riwaya nyingine, afala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, nisiwa guide, nisiwapatie mwongozo katika kitu ambacho kwamba leo mutakifanya mutapendana. Angalia lafdhi ya Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi, asema afala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu. Fi'li na fi'li tunajua ni kitu cha kutenda. Fi'li ni ashmal na ni adhhar kuliko kauli peke yake. Mtume akasema afshu salama bainakum, enezeni salamu. Sisi tufahamu afshu salama kwa maana ya kupeana salamu, nikikuona salamu alaikum, nikikuona salamu alaikum wa rahmatullah, tusalimiane tukionana. Lakini baadhi ya ulama akiwemo Al-Habib Al-Mufakkir Al-Habib Bakar Al-Adani asema Mtume amesema idha fa'altumuhu, ukifanya. Na fi'li na kauli tofauti. Kauli ni kusema, afshu salama ni kusema assalamu alaikum. Lakini kabla ya kusema assalamu alaikum, maana assalamu alaikum nini? Mwenzako amani juu yako, wamwombea dua. Lakini kabla kumwombea dua na mdomo, itangulie fi'li yako kwanza, umpe amani. Faida yake nini? Kwa mimi nikikuona assalamu alaikum, nikipata njia ya kukudhuru nitakudhuru. Umetoa hiyo afshu salama, imepatikana wapi? Kwa hivyo afshu salama bainakum idha fa'altumuhu ni fi'li.
Ni action, ni kitendo ukifanye, umpe amani mwenzako. Akikupa mgongo usimdhuru, mali yake kuachia usimwibie, usimdhuru kwa njia yote, umpatie amani. Idha fa'altumuhu tahabbtum. Zaidi ya hiyo ya fi'li katika moyo wako. Kwa hivyo kama anavyo Mtume katika hadithi nyingine anasema, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu aliokamilika, haina maana kuwa ambaye hana sifa hii si Muislamu, lakini akmalul muslimun, ambaye kwamba Uislamu wake umetimia. Man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Waislamu wamesalimika kutokana na ulimi wake, hatukani mtu, hasengenyi mtu, hasababishi fitna baina ya watu, watu wamepata amani na ulimi wake. Salamatul fami min adham, mdomo wake ama ulimi wake umesalimika, hana kutia ila watu. Wayadihi, na mkono wake, na mkono ni ibara ambayo kwamba ya represent viungo vingine vyote. Na mguu, useme Mtume amesema mkono, kwa hivyo mguu wangu nitampiga mtu. Min lisanihi wa yadihi, yadi maana yake kila ambacho kwamba ni dhahir katika viungo ama a'dha amepewa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwasalimishe watu, usimdhuru mtu na mkono wala na mguu wala na fi'li yoyote ambayo kwamba utaweza kufanya. Na adaq zaidi na ndani zaidi, utoe salama na moyo wako, moyo uwe na salama, na moyo kuwa na salama ndio huwa huna hasad, sababu Mtume maradhi amesema alhasad walbaghdha, kisha akasema niwape dawa ambayo mutapendana, afshu salama bainakum, mueneze amani ya moyo kabla ya fi'li na kabla ya kauli. Muwe na amani ya nyoyo zenu. Wewe katika moyo wako uwe katika wale ambao kwamba moyo wao ni salim. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Moyo uliosalimika hauna hasad, hauna bughdhi, huna ujbi kujiona, huna chuki na mwenzako, huna kibri, huna kumdharau mwenzako. Moyo wako umesalimika, ndio utaingia afshu salama bainakum, utakuwa umepata kueneza amani baina ya watu. Maal asaf, jamii yetu sasa tunavyoishi, watu huwa akiwa kando atamsema huyu, amponde, aseme ya kusema, na huyu akiwa kando amseme mwenzake. Wakionana kuhagiana, kusalimiana, utasema sio wale ambao kwamba ukikaa na huyu msikie na usema mwenzake, na ukae na huyu msikie na usema mwenzake, utasema sio wao. Lakini wakionana washumiana mikono, wahagiana, utasema sio wale ambao kwamba. Kwa hivyo hii ya kusalimiana mikono na kushumiana mashavu na kifua, yote hii ni baada kwanza katika moyo, uwe na moyo salim, si mwenzako wamchukia. Na Mungu mwenyewe ametupa stara, alhamdulillah, ametupa katika neema alizotupatia ni kwa ametuwekea hijab, ukawa wewe huwezi kuona mwenzako katika moyo wake na nini. Lakini leo ingekuwa hijab kama hii hakuna, wewe mwenzako ukimwona akija kusalimia, wamuona huyu amenipangia njama, wamuona huyu anisema, wamuona huyu anachuki na mimi, tungeweza kuishi pamoja kweli? Sisi tunge hapa msikiti tusingeweza kukaa. Lakini katika neema za Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, miongoni mwa neema ni ametuwekea hijab tusiweze kuona vilivyomo ndani ya nyoyo za wenzetu. Kwa hivyo tusitake advantage ya neema kama hii. Kama Mungu amekustiri, lakini katika moyo wako kuwa na usafi, usimchukie mwenzako, usimpe mwenzako salamu huku ndani ya moyo wamsema, wamchukia, wamdharau. Na asli usije ukaanza sasa mtu akikusalimia ukaanza kumdhania moyo wake uko vipi. Al-aslu ni as-salama. Madamu hajakuonyesha chuki, useme huyu anisalimia hivi, kumbe ana kadha na kadha na kadha. Asli ni kwa kila mtu ana kheri na mwenzake, ila ikikudhihirikia kuwa mtu ana ubaya na wewe, na hata kama ana ubaya na wewe, idfa billati hiya ahsan. Mtu akikufanyia ubaya mlipe kwa uzuri, usilipe ubaya kwa ubaya. Mtume atuambia la takunu immaa idha ahsana an-nasu ahsantum wa idha asau asatum, msiwe ni watu ambao kwamba ni immaa. Immaa ni mtu ambaye kwamba watu wakifanya wema mimi nitafanya wema, akinifanyia ubaya nitamfanyia ubaya, yani mimi tit for tat. Lakini yale atakalofanyia atasema aljazao min jinsi al-amal, lakini daraja arqa zaidi ambapo kwamba iko juu zaidi, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Sisi tupenda Mungu atusamehe, tupenda Mungu atukabili na afwa na maghfira, na sisi pia vile vile twafaa kuwakabili wenzetu wanaotuchukia, wanaotufanyia ubaya. Idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun kaannahu waliyyun hamim. Yeye mwenyewe ataona haya mwisho, ule kwamba una